Sana, mimi naitwa Mwalimu Vedasto Simon Izoba. Ni mwanzilishi na mkuu wa chuo cha The Professional Tour Guide School ambacho kiko Sanawari Arusha. Tunahusika na kufundisha mbinu za kuongoza watalii kama jina linavyoitwa, The Professional Tour Guide School. Kwa hiyo ni shule inayofundisha vijana wetu na hata watu wazima mbinu za kuongoza watalii. Benki itatunufaisha sana. Kwanza niseme tu mimi ndio aidha niseme ni mteja wa kwanza au ni katika wateja wa kwanza wa hii benki. Kwa hiyo ukiongelea fursa ina maana mimi nimeziona, lakini pia nimevutiwa zaidi na utendaji wao wa kazi. Ni watu ambao wanatoka wanafata wateja hapa, wameshakuja karibu mara tatu nne, wameshanieleza mipango yao na huduma wanazotoa. Nimeshafungua akaunti nao ya chuo na ya wafanyakazi binafsi. Kwa hiyo tuko tayari kuendeleza ili gurudumu kwa mbele, lakini kwa mchango wangu mimi kama chuo, kipaumbele changu ni elimu, na serikali na mabenki wanapokuja na sera ya uwekezaji, sera ya maendeleo, mimi kitu ya kwanza inayonijia kichwani ni kwamba je, elimu stahiki itapatikanaje? Kwa hiyo huwezi kuza utalii bila kuwekeza kwenye elimu. Au mamilioni ya watalii ambao tunatarajia waje watahitaji viongozi, watahitaji waongoza watalii kuwaongoza. Ni jukumu langu mimi hapa na chuo changu kuhakikisha tunazalisha matour guide ambao ni professional, ambao wataweza kukidhi mahitaji ya hao watalii wanaotarajiwa kuja. Sio kukidhi tu kwa mahitaji yao na standards, lakini kwa wingi pia, kwa sababu watalii watakuja kwa wingi, na kama tulivyoona kwenye mkutano wa leo, kuna wanaoangalia uwekezaji wa malazi, kuna watakao kuja na uwekezaji wa usafiri, kuna wanaokuja na uwekezaji wa chakula, vivutio mbalimbali. Sisi tunakuja na uwekezaji wa elimu. Kwa hiyo tuko tayari kuzalisha matour guide wa kutosha na huo uwezo tunao. Sasa wadau kama PBZ sisi kwetu tunawachukulia wa maana sana, kwa sababu ndio watatutoa hapa tulipo kutupeleka hiyo ngazi ya mbele ambayo tunatarajia kuwa nayo. Kwanza kimsingi sisi tuko kwenye mikakati ya kutengeneza special program ya kutrain matour guide ambao watatumika kwenye hicho kipindi cha AFCON. Kwa hiyo tuna program ambayo tutaitangaza muda sio mrefu kusudi wenye kutaka kuja kupata mafunzo rasmi ya namna ya kuhudumia hayo mashindano, kuhudumia utalii au element ya utalii kwenye mfumo mzima wa haya mashindano, si tuko tayari, na nafikiri tutashirikiana na kamati huenda ya mkoa na zinginezo kujaribu kuona ni kwa namna gani tunaweza kwa upendo wetu sisi tuzalishe matour guide ambao hata wageni wakija, maana tour guide ndio ambassador. Kwa hiyo wageni watakapokuja, mtu wa kwanza watakayeonana naye hata airport ni tour guide. Je, huyu tour guide ameandaliwaje na ana mtizamo gani na yuko tayari kutoa huduma kiasi gani? Hilo ni jukumu letu sisi kama chuo cha kufundisha hawa vijana.
Na mnatoa wanafunzi
Tuna ngazi mbili kubwa, tuna ngazi ya advanced certificate, ngazi ya cheti ambayo inachukua mwaka mzima, na tuna ngazi ya diploma. Mtu akitaka diploma anaongeza mwaka tena mwingine. Ni kozi moja nzito na extensive na intensive. Unaweza ukaona hata vijana waliomaliza chuo kikuu tunao wa kutosha hapa. Kwa hiyo hata mtu kama amesoma chuo kikuu na anataka kuongoza watalii, kwa vyovyote vile lazima aje asome hapa kusudi tumpe ile mbinu ya kuweza kuongoza watalii specifically. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa tu ya kuwajibika katika ukuzaji wa utalii.
Labda.
Wamevutiwa kwa sababu wametutembelea hapa, wakaona shughuli tunazofanya, wakaona mchango tunaotoa. Kwa mfano hata kwenye kikao pale kwenye moderation nimeeleza kwamba katika project ya Royal Tour ya Mama Samia, guide aliyemguide Mama Samia alikuwa ni wa kwetu hapa. Kwa hiyo mchango wa namna hiyo ni mkubwa. Nafikiri hata PBZ wakaona hawa wanaweza akawa partners wazuri. Lakini sio hilo tu, kwa masafa ya utalii unavyoendelea kukua, Peke yetu sisi kama chuo binafsi hatutaweza. Tutahitaji mapartner kama financiers, kama benki wenye resources, wenye utaalamu. Ni benki ya siku nyingi kama alivyosema, ni tangu miaka ya 60 huko wako kazini. Kwa hiyo hawa ndio tunawahitaji hasa. Kwa benki watusaidie, watu wawe waendeleze huu karibu tuliouona. Mimi nimeita aggressiveness. These guys are very aggressive. I recommend that very much. Punguze riba, mimi riba sina tatizo nayo, lakini riba yao kama alivyotueleza mkurugenzi ni nzuri. Watuwezeshe, watupe masharti nafuu, ulipaji nafuu, lakini pia watupe pesa ya kutosha. Unajua hata kwenye Biblia kuna aliyepewa talanta moja hakuifanyia kitu, alirudisha tu. Sasa ukinipa hela kidogo vile vile na mimi nashindwa kitu ya kuifanya, mwisho nairudisha. Kwa hiyo tupewe kiwango cha kutosha, lakini kwa sera walizozitangaza leo kwa kweli hawana tatizo hilo. Hawana tatizo hilo. Tunapatikana hapa Arusha Sanawari, tuko Mgombani kidogo wanasema, lakini sio mbali na barabara. Na ukienda Instagram utatukuta, ukienda Facebook utatukuta, lakini tuna namba zetu za simu ya upande wa Voda ni 0754 894 077 na kwa upande wa Airtel tuna 0780 991 212. Kwa hiyo tuko vizuri.